Kule kuna majani yanaitwa alfa alfa, ndiyo yanayohitajika sana. Haya ni jamii ya mikunde na ya madogo madogo, si nyasi zile kama shrubs zinazotokea. Ni mahitaji yake ni makubwa mno, na habari njema ni kwamba kampuni la Salek na kampuni la Al Rajhi wao wameniomba tuanzishe kitu like kama vyama vya ushirika hivi vya wakulima ambao watakuwa wakilima majani haya na hatimaye wao wapate nafasi ya kufanya collection kwa pamoja. Moja ya jambo ambalo linasumbua sana, kwa mfano leo hii tuna mifugo mingi, lakini mtu anapotaka mifugo anapata changamoto sana namna ya kuipata. Kwa nini anapata hii changamoto? Ni kwa sababu mambo wafugaji wengi wako scattered. Huyu yuko kule atasema analeta ng'ombe wake wawili, mwingine yuko watatu. Kwa hivyo hapa tulichonacho ni kustreamline, ni kuweka katika mfumo wa pamoja ili watu wenye kuhitaji wasipate tabu kwenye kupata. Kwa hivyo nini ambacho alichokiuliza, je, wataalamu tunao? Wataalamu tunao. Makubaliano yetu tuliyoyaanzisha ni kuwa wao tunaweza kuwaleta hata katika mfumo wa kimkataba, contract farming, ili mbegu tutazitoa kwa wakulima watakaokuwa wako tayari, watalima zile nyasi, yale majani, na hatimaye yatakuwa na collection centers ili waweze kukusanyiwa na wahitaji waweze kuchukua. Hiyo ni njia moja, lakini njia ya pili, wanataka kuwa na mashamba makubwa ya kwao wao wenyewe. Sasa ubaya wa kuwa na mashamba makubwa ya kwao wenyewe, ule uchumi unakuwa umeminywa hivi, kwa sababu watakao kuwa wasimamizi ni wao wenyewe. Lakini wakiwa na mashamba na sisi tukawa na outgrowers, hii ya outgrowers ndio itakayoinua zaidi watu wetu, na sisi tumeianza kwa sababu ndio tumetoka kuipata hii fursa. Tunauanza huu mkakati, na hata leo nilikuwa na mazungumzo na wataalamu wakiwemo Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, ili tuanze kuwa na mbegu, kwa sababu kikubwa ni kupatikana kwa hizo mbegu zenyewe na hatimaye kuanza kuzitawanya kwa wahitaji. Kwa hiyo mashirikiano yetu yatakuwa ni ya style gani? Yatakuwa ni haya, ni ya biashara, ndio mashirikiano. Wao watafanya uwezeshaji kwa maana capacity building, lakini pia vile vile utayari wa kununua. Ni ready made market, si jambo la kusema mtu atalima alafu aanze kuhangaika wapi pa kuuza. Jambo lingine linalohusu mifugo na uvuvi ni lile la kwamba je, tunaongezaje sasa uzalishaji? Habari njema ni kwamba kwanza, kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumeshuhudia hii mbinu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ya kufungua nchi inalipa. Sisi katika wakati kama huu miaka michache iliyopita tulikuwa na usafirishaji, kwa mfano mwaka 2021 maximum number ya tonnage za nyama tulizoziuza nje ya nchi ilikuwa ni tani 1,700 tu. Hivi sasa tunavyozungumza, mpaka kufika hivi sasa tuna tani zaidi ya 14,000 tumeziuza nje ya nchi yetu. Lakini haya mambo huwa hayaji kwa bahati mbaya, ni mikakati na hiyo kufunguka, kukaribisha watu. Hizi ziara ndo matokeo yake hayo. Tani 14,000 zimekwisha kuuzwa. Saudia peke yake, Saudia ambao walikuwa hawachukui hata tani moja, hata kilo moja ya nyama kutoka Tanzania, tayari wameshachukua mpaka hesabu ya Juni mwaka huu tani 1,400 walikwisha kuzinunua Saudia, Saudi Arabia. Kwa hivyo hiyo bado ni ndogo sana, mahitaji yao yanafika mpaka tani 20,000 kwa mwezi mmoja. Yaani soko la Saudia peke yake, sisi hata tukisema tunapeleka hapo tu bado bado fursa ni kubwa sana. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa na wao wako tayari kushirikiana nasi. Kwa njia ya kwanza ni ile ile ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na outgrowers, kwa sababu tuna mifugo mingi sana, na hapa ndio kalamu zenu zitumike pia, ndugu waandishi.
Bado tunafuga katika mfumo wa kizamani. Lazima tushirikiane katika kutoa elimu wa kimila. Tunafuga zaidi kimila, watu walio wengi. Lazima mifugo ni utajiri. Sasa ili tujue kwamba ni utajiri, tutangulize zaidi biashara. Yaani kila anayefuga afuge kwa malengo ya kupata fedha, biashara. Kila baada ya muda tunavuna na kupeleka sokoni, tuvune na kupeleka sokoni. Kwa sababu hata hizi tani 14,000 tunazozizungumza, 80% ya iko tulichokiuza na zaidi ni mbuzi na kondoo, wala sio ng'ombe. Ng'ombe bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya export. Viwanda vyetu vya Elia Foods kilichoko pale Arusha na Manga na kiwanda cha Tanchoice kilichoko hapa Kibaha Soga ndio viwanda vinavyoongoza kupeleka hii nyama kule nje. Lakini 90% ya hiyo nyama ni nyama ya ng'ombe, ya mbuzi na kondoo, sio nyama ya ng'ombe. Kwa hivyo tunahitaji mjadala, tusaidiane na ninyi muandike na kutangaza hasa kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji, tuvune ile mifugo. Yaani isiwe kwamba ni ufahari tu mtu ana ng'ombe 1000, 2000, 3000, lakini iwe ni ufahari kwamba anapeleka sokoni wangapi. Hiyo itampa mtajiri yeye mwenyewe, lakini alikadhalika itaupa utajiri taifa letu, kama vile tunavyosema kwamba mifugo ni utajiri. Lakini ili tu realize ule utajiri ni lazima hiyo mifugo iende sokoni, na itapandisha hata lile mchango wa pato la taifa letu. Hivi sasa mifugo inachangia 7% only. Sasa tunataka ifike mpaka 10%. Hii ni rasilimali. Kwa hivyo afuge, auze, anunue ng'ombe bora.